Kigelegele tayari na yeye ameshawasili hapa, anakwenda kuingia katika dimba. Vipi, mbona vicheko mapema?
Salamu. Hata salamu utaki shewa za size. Salama. Haina shaka ndugu yangu.
Sawa, Kigelegele nje kwa huku, naona tayari umewasili.
Bwana. Mambo ya raha tu. Wananchi. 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 Inang'ara inang'ara Yanga kama yeyeme, inang'ara inang'ara Yanga kama umeme, inang'ara inang'ara Yanga kama umeme, inang'ara inang'ara Yanga kama umeme. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga, ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Huwezi kuifananisha na timu yoyote, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga.
Kigelegele unatupia siku hizi.
Oh my God, I think you see me.
Fabulous.
Fabulous perfume ni hatari. Cheki wanavyonipa jeuri, nazidi kung'aa na Yanga yangu. Na mfukoni nakuwa ninanukia nukia. Hey, what is now?
What is?
What is now? Kumbe imetoboka hii.
Hii ulikuwa hujaiona.
Wewe nimevurugwa mwanangu. Mambo, yani unaona tunapendeza na tunanukia. Hii ni jeuri ya Fabulous, ninaendelea kupendeza. Wote nawaambia karibuni sana Fabulous Perfume Mwanza, no, eti Mwanza tena. Pale unaambiwa Sinza madukani ukajipatia perfume. Angalia vibe hilo linaloingia hapa ndani.
Vibe ni kubwa.
Leo ni balaa! Dada ni balaa, ni hatari kama unavyoona.
Jione shughuli.
Mambo hayo unaona hayo. Hawa wanaitwa ni wazee wa Kidali. Kidali. Mambo hayo. Mama, mambo hayo.
Mambo.
Mama, mambo hayo.
Wananchi wanaingia.
Mambo hayo. Mambo hayo. Sisi hao Yanga Africans.
Mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli leo.
Wewe, nani unaweza kufananisha hili vibe? Utalifananisha na hao wenzetu? Mimi nikwambia tu, yani Simba anapokuja kucheza na Yanga, yeye mwenyewe anajijua kabisa ni underdog, sijui underdog wanavyosemaga. Mimi ninawashangaa sana mashabiki wa Simba. Wamefuata nini kwenye dabi hii leo? Kwa sababu viongozi wao walishawaambia Yanga kumfunga Simba ni jambo la kawaida. Sasa wamefuata nini? Kama Yanga kumfunga Simba ni jambo la kawaida, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba umefuata nini uwanjani kuja kutubana wana Yanga? Tuacheni jamani, tujinafasi, tujimwayamwae, tuje uwanja wenyewe, sisi wenyewe tunaweza kuujaza. Ina maana kama umeambiwa Yanga kumfunga Simba ni kawaida, inamaanisha kwamba matokeo mmeshayajua. Sasa mmefuata nini uwanjani?
Kwa ukiangalia dalili unaona kuna magoli kwenu mengi.
Of course nikiangalia dalili tunaona kuna magoli mengi sana. Wanajifanya eti mvua kalinyesha asubuhi tu kaka. Limewaka jua hili hapa. Yaani ukiangalia hata sura zao hazijachangamka. Mimi nikwambie kupitia Mpenja TV ambao ni TV yetu sisi wana mpira, wana michezo. Tunasemaje sisi kama Young Africans? Simba namtandika si chini ya goli 3 na yeye nitampata kamoja tu kakufutia machozi. Maana mimi game ninakwenda kucheza kama nimeshafungwa na Simba mechi iliyoisha. Kumbe mimi nilicheza na Hili Hilali. Kwa hiyo nilipocheza na Hili Hilali akawashangilia yeye. Alafu sasa ndio ataniambia maharage ni mboga au ni kiungo cha makande. Leo wametaka wajataka lazima wakae. Sisi ndio Young Africans, tunatamba na tutaendelea kutamba mpaka 2047. Tunatamba, tunapendeza, tunavutia, tunanukia from Fabulous Perfume. Oh yes, of course, I'm me now.
I got you, man.
Yes, yes.
Kigelegele tayari yupo katika dimba la Benjamin Mkapa akiwa na Fabulous Perfume, wakali wa kuuza manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume wakiwa wanapatikana pale Sinza madukani. Ndivyo ambavyo unaona Kigelegele sasa hivi anatamba mjini, na ukikutana naye popote anakuambia amependeza kwa ajili ya Fabulous Perfume. Na sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume. Unasambaza upendo, unawapulizia anukie au unaanza wewe?
Ngoja, anukie.
Kigelegele anasambaza upendo kutoka kwa Fabulous Perfume, anampulizia kila mwana Yanga, No? Sasa Kigelegele.
Mwananchi.
Anaendelea.
Kupulizia unyunyu manukato mazuri kabisa. Mpulizie swaibako.
Yaani unasikia mimi ni Yanga, alafu timu yangu ya Ulaya waga ni Arsenal.
Mpulizia. Yes. Kwa mpulizia.
Kwenye jezi potelea pote, lakini hata Arsenal wana jezi za njano, sijali. Ngoja nimpe unyunyu from unyunyu unyunyu unyunyu.
Mpe unyunyu. Pulizia.
Oya, we Yanga Simba.
Mimi Simba.
Asa kumbe ndio maana hutaki kunukia.
Ili weje.
Wanaogopa kunukia. Bana. Sisi kama Young Africans.
Aha.
Au unaogopa utaenda kuulizwa na wife?
Ongea.
Sisi kama Young Africans tunahitaji kukutandika si chini ya goli 3 na tunakukaribisha Fabulous Perfume uende ukamchukulia shemeji.
Aha. Dakika 90 zitaongea, dakika 90 zitaongea.
Fabulous je ataongea na Fabulous anasemaje?
Dakika 90 zitaongea. Achana naye.
Kwa nini?
Achana naye.
Fabulous hivi Fabulous akisajiliwa kwenu unajisikiaje?
Kama amesajili vizuri, kimataifa amefanya nini?
Unamwona kwanza Fabulous unamwonaje yule mchezaji unamwonaje Fabulous?
Kimataifa amefanya nini? Jibu kwanza swali langu.
Yule mchezaji unamwonaje?
Kama amesajili vizuri kimataifa amefanya nini?
Kiwango cha mchezaji yule Fabulous unakionaje?
Achana naye, achana naye.
Subiri kwanza. Amekuulizia kuhusu Fabulous, unamwambia achane naye Fabulous eh?
Kiwango. Kwa nini wewe
Fabulous mchezaji wa kawaida sana.
Kwa kawaida.
wa kawaida
Wewe umemwona uwanjani?
wao ni vitu wanavyofanya pale.
Hata Bigilima
Subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza, kigelegele.
Mimi nani?
Tulia, tulia kidogo. Umemuuliza, na mimi sasa hivi namuuliza. Kwa hiyo Fabulous mchezaji wa kawaida sana kwa Yanga.
ni wa kawaida.
Hana maajabu.
Hana maajabu.
Hasa namba ngapi vile?
Sijui.
Hujui namba yake, lakini unajua ni mchezaji wa Yanga.
Sijui. Mimi vitu vingine ni tetesi, sija confirm.
Yaani hujaconfirm kama Fabulous ni mchezaji wa Yanga.
Bado sija confirm. Umeona? Lakini hata Bigirimana alikuja kwa mbwembwe nyingi, lakini kafanya nini?
Bigirimana na Fabulous. Bigirimana na Fabulous atawanyanyasa, mimi nakwambia, mimi ndio nakwambia sasa.
Sija tutaona.
Wewe Fabulous unamjua vizuri Fabulous wewe.
Tutaona. Achana naye.
Achana na unakijua kiwango chake.
Mna mbwembwe, mna mbwembwe.
Anafunga magoli yule.
Hapana.
Wewe Fabulous utamfananisha na Moses Phiri. Fabulous utamfananisha na Moses Phiri. Ha, wewe Fabulous. Dada, nakwambia hao wataona.
Tukutane uwanjani, tukutane uwanjani.
Utaniambia.
Shughuli kweli kweli leo ni pale ambapo Fabulous Perfume amegeuka kuwa mchezaji na kigelegele akambananisha shabiki wa Simba Sports Club. Anamwambia Fabulous anamuonaje? Majibu umeaona. Tukutane ndani ya dakika 90 leo kwa Mkapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.